Hili, kesho kutwa ukaongea hili. Haiwezekani. Hatuwezi kwenda kwenye utawala wa hivyo. Hatuwezi kwenda kwenye utawala wa hivyo, haiwezekani kabisa. Itakuwa ni aibu kubwa sana, na ndio maana umeona dunia saizi imechanganyikiwa. Iran rasmi wamekanusha kushiriki mazungumzo ya pili ya Pakistani ambayo Marekani alianza kuyatangaza kuanzia wiki jana, wiki iliyopita, siku ya Jumatano, kupitia msemaji wao mkuu Karoline Leavitt na Trump pia. Iran wamekanusha hawawezi kushiriki mazungumzo ya duru ya pili kwa sababu kubwa. Kwanza, hawaiamini serikali ya Marekani. Pili, Marekani anaenda kwenye kikao huku yuko na majibu yake kwamba anataka kuilazimisha Iran ikubaliane na masharti yote ya Marekani. Lingine ni Marekani kuendelea kuzizuia bandari za Iran zisifanye kazi. Tatu, hakuna uaminifu kwa yaliyokubaliana mwanzo. So Trump ameendelea kukeuka sheria za makubaliano, hivyo hawatoshiriki pia, na wanaendelea kusema kwamba Marekani imekeuka masitisho ya vita pasipo kuijumuisha Lebanoni, ikiwa kwamba ni mpango wa Irani walikubaliana kitambo kabla hata ya mazungumzo ya kwanza. Kwa staili hiyo wamekataa kushiriki upya duru ya mazungumzo ya pili ambayo ingefanyika Pakistan, na wameendelea kujinoa, kujipanga na vita upya, na mara hii wametangaza, wamesema hivi: Iran, nchi yoyote ya Ghuba, Qatar, Kuwait, Oman, Saudi Arabia, UAE, Bahrain, nchi itakayotumika kumsaidia Marekani kuishambulia Iran kwa mara ya pili, wala hawapigi bezi tena, watapiga vyanzo vya mafuta, umeme na maji. Raundi hii Gulf yote itawaka moto. Gulf yote itawaka moto. Itawaka moto kwa nini? Kwa sababu wameona washirika wao majirani wamekuwa wakitumika kwa njia ya kudanganya. Sasa hawawezi kukubali kuendelea kushambuliwa na kumbe kuna watu wako karibu. Sasa wanataka kuziangusha hizi nchi zote za Gulf. Iran ameendelea kusema kwamba hakuna haja ya kwenda mezani na Marekani, mtu ambaye hana hekima, mtu ambaye hawezi akatunza siri, mtu ambaye anakuja na majibu yake kichwani. Na hii imetokana na uongozi mbovu wa Marekani raundi hii. Trump hataki kuamini kama kapoteza vita. Trump hataki kuamini kama vita imemshinda. Trump hataki kuamini kama yeye ndiyo chanzo cha matatizo yote yanayotokea sasa. Trump hataki kuamini kwamba ameisaliti Marekani na kuungana na Israel, na ndio maana viongozi wa juu wamemwijia juu kila siku. Na mimi niliwaambia hati hati, Trump akicheza ataondoka kwenye kiti, sio wa kwanza. Richard Nixon mwaka 74 tarehe 9 ya mwezi wa 8 aliresign. Alitoka kuwa rais. Alitoka kuwa rais. Trump sio wa kwanza dadi. Yaani ni sawa unaleta reference ya vifo. Alikufa watu wengi Marekani. Marais walipigwa risasi. Abraham Lincoln alipigwa risasi. Pigwa risasi. John F. Kennedy alipigwa risasi. Trump alikoswa risasi kwenye uchaguzi. Sasa kutolewa kwenye madaraka kwa sababu ya uongozi mbovu, ataondoka. Akicheza ataondoka. Ataondoka kwa nini? Kwa sababu Trump ameonyesha weakness. Ameingiza Marekani hasara.
Amesababisha Marekani kudharauliwa duniani. Kitendo cha kuingia kwenye vita ambayo anajua hataweza kushinda ni kujaribu kunywa sumu na umeweka maziwa pembeni. Ni kujaribu kunywa sumu huku umeweka maziwa ya mbuzi pembeni. Sasa Trump amepoteza ile nguvu, na ndio maana unaona nchi zote saizi, nchi zote washirika wako pembeni, hawajibu chochote, wamekaa kimya na kumwacha aone kwamba uongozi ni ushirikiano. Maneno aliyotoa mwezi wa kwanza kwamba NATO na Umoja wa Ulaya haziwezi kujiongoza bila Marekani, ameiona nguvu sasa. Na ndio maana Emmanuel Macron, rais wa Ufaransa, alisema hakuna amani duniani hii inaweza ikakubaliana ama ikatokea pasipo nguvu ya Umoja wa Ulaya kuingia kati. Na mimi nimeanza kuamini maneno ya Emmanuel Macron kwamba hakuna peacemaker anaweza akaleta amani pasipo Umoja wa Ulaya kuingilia, kwa sababu wao ndio baba wa siasa, wao ndio wakongwe wa hizi siasa, wao ni wababe wa dunia. Unamzungumzia Mwingereza, alimpiga fimbo Marekani, ametawala nchi nyingi duniani. Namzungumzia Mjerumani, namzungumzia Mfaransa, unamzungumzia Mbelgium. Hizi ni nchi ambazo zilijitambua kitambo. Ugiriki. Sasa kwa namna hii Trump hawezi kutoboa. Hawezi kutoboa. Trump anahitaji nguvu ya washirika wake wakuu ili kuweza kujitoa kwenye hili. Na ndio maana umeona Israel iko kimya kama kuku imenyeshewa na mvua, kwa sababu anajua kinachoendelea sasa hizi sio kizuri upande wake. Kitendo cha Iran kukataa kwenda kwenye meza kwa duru ya pili inaongeza tension ya vita. Japo Marekani inasema itaendelea kuwa na wanajeshi wake upande wa Ghuba ya Uajemi huko Gulf, lakini Iran imesisitiza kwamba jirani yake atakayefanya mistake tena kuruhusu anga yake, ardhi yake, mipaka yake kutumika ama kutumiwa na Marekani, raundi hii pole, hawana excuse tena. Sasa ukiangalia kwa mfumo huu tayari inakupa picha kwamba tunapoelekea ni kubaya. Ni kubaya zaidi. Ni kubaya kwa sababu tayari Trump uongozi wake ni mbovu. Ni mbovu, haujawahi kutokea. Niliwaambia kitambo, serikali ya Marekani haina mfumo mzuri wa utoaji wa taarifa. Ukienda White House wana taarifa zao, ukienda Pentagon wana taarifa zao, ukienda kwenye bunge la maseneta wako na taarifa zao, ukienda kwenye the House of Representatives wako na taarifa zao, ukienda kwa Trump yuko, hakuna uongozi wa hivyo dadi. Uongozi wa hivyo haupo, haupo uongozi wa hivyo duniani. Lakini bado watu wakaendelea kuongea maneno, lakini nisikudanganye, Trump haamini kama kapoteza vita. Dunia saizi iko kwenye tension, mafuta yamerudi kwenye bei yake. Mafuta yamepanda. Mafuta yamepanda tena. Mafuta yamepanda tena. Mafuta yamerudi bei kuwa juu. Na hii ni baada ya Iran kutangaza kwamba hawashiriki maduru ya mazungumzo tena na Trump. Haiwezekani. Hawezi kufanya hivyo. Sasa hii inakupa funzo gani? Hii inakupa funzo kwamba vita ni kujiandaa. Vita ni mpango wa muda mrefu. Vita sio kukurupuka. Marekani kupitia rais wao Donald Trump walifikiri vita watashinda tu kesho. Alifikiri vita atashinda kesho, jambo ambalo sio kweli.